Haleluya, mtazamaji unayenitazama wakati huu kupitia kipindi hiki pendwa cha Domi, kipindi mahususi kwa ajili ya vijana. Wakati huu kipindi hewani ni Domi. Tuko hapa kwa lengo la kukuhabarisha, kukufundisha, lakini pia kuelekezana ni namna gani tumche Muumba wetu siku za ujana wetu. Ni hapa hapa Efatha TV, kipindi hiki utakipata, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii. Jina langu mimi naitwa Vace Edward. Tupate wadhamini, tutarudi.
Kiganjani kwa uwazi. Ndiyo, sasa unaweza kujiunga na kupata taarifa zote za miamala yako popote ulipo. Efatha Inua Jamii SACCOS inakuletea suluhisho rahisi na la kisasa kupitia mfumo wa Wakanti. Jiunge leo ufurahie huduma za kifedha zilizo salama, za haraka na uwazi muda wote. Pia unaweza kupakua app ya Wakanti kupitia Google Play au App Store. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 095793. Efatha Inua Jamii SACCOS, uaminifu thabiti, ukuaji wa pamoja.
Yes, siku ya leo tuko na vitu ambavyo tumeweza kukuandalia. Ikumbukwe tu leo ni siku nzuri sana ambayo Bwana ametufanyia mimi na wewe, tumeweza kufika mahali hapa. Ni furaha iliyoje. Sisi ni kina nani? Mpaka Mungu ametupa hii neema yake. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa uweza wetu, hapana, ni kwa uweza wake yeye mwenyewe atupae pumzi kila itwapo leo. Na hapa leo nataka nikuambie tu kitu kidogo ambacho kinahusiana na pendo. Siku hii ya leo bwana Domi tumekuja na kitu cha kitofauti. Unajua ni nini? Basi tulienda kuwatembelea vijana wenzetu ambao walikuwepo mitaani, wale vijana ambao hawana makazi, hawana maradhi, lakini pia tukaenda kupiga nao story, tukaona ni namna gani tunaweza tukawasaidia, lakini pia ni namna gani tunaweza kutoa faraja ama upendo kwa vijana wenzetu ambao wapo mitaani. Basi tutaenda kuangalia yale yote ambayo yaliweza kuendelea katika kufanya kile kipindi chetu. Na kabla tujaelekea huko katika Day Talk, mimi nikwambia tu siku ya leo mimi nataka nizungumzie kuhusu pendo. Hata katika Biblia tunaona kwamba ile Yohana wa kwanza 4:8 inasema kuwa Mungu ni pendo. Anatupenda sisi, na ndio maana leo hii tuko hapa, na ndio maana hata sisi Domi tukatoka tukaenda kutambaza upendo kwa vijana wenzetu ambao walikuwepo mitaani. Lakini pia hapa kuna mstari wa Biblia ambao pia unazungumzia kuhusu upendo ama kuhusu kutoa sadaka, kutoa faraja kwa vijana wenzetu kama nilivyokuambia tulienda kuwatembelea. Yohana wa kwanza 3:17 mpaka 18 unasema kuwa tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Vile ambavyo tunatenda, tusitende tu kwa maneno yetu kwamba sisi tunaonyesha kwamba tumetenda, au kwa ndimi zetu kwamba tunaonyesha tumetenda. Hapana, tutende kwa matendo na kweli. Vile ambavyo tunatenda, tunatenda kwa yale matendo. Matendo gani? Yale matendo ambayo yanaleta furaha, yanaleta amani, yanaleta ile yani hali ya kufanya watu wengine wasijione wapweke. Na hata katika Biblia tunaambiwa toa kile ambacho ulicho nacho, kisiwe kikubwa, kisiwe kidogo, lakini kile kitu ambacho kitampa mtu faraja, kitampa mtu furaha. Na sisi Domi tukatoka tukaenda kuwapa wenzetu upendo. Tutaenda kuona huko mbele mambo ambayo yaliendelea baada ya kutoka sisi Domi kwenda kwa vijana wenzetu ambao wako mtaani. Lakini pia hapa nataka nizungumze na kitu kingine, nataka niunganishe hapa katika Biblia tunaona mtu ambaye ni Msamaria mwema. Hapa ni Luka 10:33 mpaka 35. Tena tukasome kitabu hiki cha Luka, tutafahamu kile ambacho Msamaria mwema alitoa. Alitoa ni nini? Ametoa nini na kwa nini yeye alitoa? Kitabu cha Luka 10:33 mpaka 35 inaelezea juu ya habari ya Msamaria mwema. Hapa tunaona kuwa kitabu kinasema kuwa lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipomuona alimuhurumia. Mstari wa 34 unaeleza kuwa akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Na siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, Akisema, mtunze huyu na chochote atakachogharamiwa zaidi mimi nitakaporudi nitalipa. Hapo ndipo mstari wa 35 unaeleza kuwa alitokea Msamaria mmoja mwema ambaye aliweza kumsaidia yule mtu ambaye alitoka Yerusalemu, amekwenda Yeriko, akaanguka katikati ya wanyang'anyi. Baada ya kuanguka wakamvua nguo, wakamtia jeraha zake, wakamtia jeraha, lakini mwisho wa siku wakawa wamemwacha pale. Na baada ya kumwacha alipita kuhani, lakini alimpita kama muoni yule mtu. Akapita mtu mwingine naye alimpita kama muoni yule mtu, lakini alitokea Msamaria mmoja mwema, alikuja akamsaidia yule mtu, akambeba, akamtibia jeraha zake zote, lakini mwisho wa siku sasa akampeleka katika nyumba ya wageni, akaenda kupumzika, na chochote ambacho yule mtu atakachokihitaji pale katika nyumba ya wageni, basi yeye atakilipia chochote kile ambacho atachokitaka. Hii inaonyesha kuwa kwamba huyu mtu alikuwa na upendo, huyu mtu alitamani kumsaidia mtu, lakini mwisho wa siku kweli tunaona alimsaidia, alimpa upendo na kumuonyesha kwamba huyu mtu ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa nini atupwe? Kwa nini anyanyaswe? Kwa nini watu wampite hapa? Lakini yeye alimsaidia, na mwisho wa siku tunaona kwamba hii inaonyesha ni pendo, na tunatakiwa sisi kwa sisi tupendane. Vijana wengi wanaogopa kwenda kutoa sadaka ama kwenda kumsaidia mtu ambaye yupo mtaani, kutokana na mwingine kukwambia kwamba hata nionaje, si hata nichukuliaje. Hapana, wale watu wana uhitaji, wale watu wanatamani furaha ama wanatamani kushare upendo na sisi, na ndio maana hata sisi Domi tulivyoenda tukapiga nao story, wakaelezea historia zao, lakini mwisho wa siku ikaonyesha kuwa wao wanatamani na wao kuokoka, na kweli tukawashuhudia, tukawasalisha sala ya toba. Mwisho wa siku waliweza kufika kanisani, lakini kabla kufika ibadani tulizungumza nao, tulijua historia zao, tuliona pale ambapo wanapolala. Acha sisi tukaangalia video ambayo inaonyesha maandalizi yalivyokuwa mpaka pale ambapo tumefika Coco Beach. Tutarudi. Kutoa ni tunda la upendo, na hapa katika Yohana wa kwanza mstari wa 3:17 mpaka 18 unasema kuwa tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na ukweli. Kile ambacho tunakipenda tusipende kwa neno ama kwa kinywa kusema kwamba mimi nampenda tu mtu fulani au mimi napenda kumsaidia mtu fulani. Hapana, tenda kwa matendo na umaanishe kile ambacho unakitenda. Na hapa ndipo ambapo unaambiwa tenda kwa tendo na ukweli, kile ambacho unachokifanya kimaanishie basi. Yani fanya kitu huku Kinatoka moyoni mwako, unasema kwamba yes, mimi naenda kufanya kitu fulani, nimeamua na lazima nitakifanya. Kama sisi tulivyotoka tukaenda kushare upendo na vijana wenzetu hapa, hiki kitu kinatufundisha nini? Kitu cha kwanza ambacho tunajifunza kuhusiana na upendo ni kutoa sio lazima iwe pesa tu, hapana. Unaweza ukatoa chochote ambacho Mungu amekubariki, aidha una nguo ama una kitu chochote ambacho wewe uko nacho unatamani uwape vijana wenzako. Una sabuni, una chakula, una sijui mchele, una nini, wapelekee. Hata kama sio hao vijana ambao wapo mitaani, kuna wale watoto ambao wapo mitaani, kuna wale watu ambao wako katika vituo vya watoto yatima. Nenda katoe, kwa sababu Mungu hujui baraka zako zinaanzia wapi, na Mungu anakubariki sana kwa kile ambacho unatoa. Kwa hiyo toa kile ambacho Mungu amekubariki. Kutoa sio pesa tu, hapana, unaweza ukatoa kitu chochote. Lakini kitu kingine ambacho hapa tunajifunza ni kutoa kunaanza na moyo, sio ukubwa wa kitu. Kile ambacho nilichokuwa nakwambia, kile ambacho unataka kukitoa kinaanzia moyoni mwako. Umedhamiria kweli wewe kukitoa kile kitu, eh? Sio pesa tu, hapana. Kile ambacho unachotaka kukitoa umekidhamiria kwamba mimi nitakitoa hiki kitu. Na iko kitu sio mpaka kiwe kikubwa, hapana. Kitu kikiwa cha wastani, kikiwa tu cha kawaida, wale watu wanakipokea kwao ni kikubwa. Wewe unaweza kukiona ni kidogo kwako, lakini kwa wale ambao unaenda kuwapa kwao ni kikubwa sana. Na unapoenda kuwapa lazima wakushukuru, kwa sababu walikuwa wanatamani kukipata hicho kitu, lakini mwisho wa siku Mungu amekupeleka wewe ili uende kuwapa hao watu kile ambacho umebarikiwa. Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza hapa, kutoa kunamfanya kijana awe na moyo wa huruma, kwa sababu huruma ni tabia inayomfanya kijana awe kiongozi bora wa baadaye. Kwa sababu ukishakuwa na huruma basi itakufanya uonekane kwamba wewe ni kiongozi bora kama kijana, na uje kusaidia familia yako au uje kusaidia ndugu zako hapo baadaye. Kwa sababu sasa hivi tuko katika stage ya ujana, tutakuja katika stage ya uzee, ndipo ambayo pale ambapo utakuwa una huruma, yani ile huruma yako imeanzia katika ujana wako na mpaka uzee wako utakuwa bado ni mzee mwenye busara zake, na ndipo ambapo utakuwa unawakumbusha labda wajukuu zako au watoto wako kwamba mimi nilishai kufanya kitu ambacho kilikuwa ni historia kwangu, nilitoa sadaka au nilienda kuwasaidia wale watu ambao wana uhitaji. Hayo ndio ambayo tumeweza kukuandalia siku hii ya leo katika Inside Domi. Na mimi nilitamani tu kushare na wewe kitu kidogo kinachohusiana na upendo, kwa sababu upendo ni tunda la Roho. Kwa sababu pale ambapo unapotoa Mungu anakubariki, basi tamani na wewe Mungu akubariki katika kile ambacho unachokitoa, aidha ni nguo ama ni chakula ama ni kitu chochote au ni pesa unaenda kuwapelekea. Ukinunua hata masweta, ukinunua suruali, ukinunua mashati, ukienda kuwapelekea wale watoto, wao wanakushukuru kwa sababu wanatamani na wao wangevipata hivyo vitu kwa wakati. Lakini wewe pale Mungu anapokutuma uende kwao kuwasaidia, basi inakuwa ni tendo la furaha, lakini pia ni faraja kwao na upendo mkubwa ambao wewe umewaonyesha vijana wenzako. Haya ndio ambayo tumeweza kukuandalia leo katika Inside Domi. Basi tuungane na MC Kuse ili tuzidi kufahamu kile ambacho kimezidi kuendelea kule kwenye Days Talk.
Yes, hii inaitwa Days Talk ya Domi kama kawaida, ikiwa hii ni Ijumaa. Siku ya leo bwana, Domi imeamua kufanya jambo la upendo. Unajua upendo ndio kitu muhimu katika maisha ya kila siku. Mungu wetu ni pendo, anatupenda. Na sisi basi Domi tukaona tuonyeshe upendo kwa wale ndugu zetu ambao wana mahitaji maalum. Naweza nikaongea hivyo, lakini pia sio wenye mahitaji maalum tu, kuna wengine wanapitia maisha magumu, lakini pia kuna wengine wamekata tamaa, hawaelewi, wanaona kama Mungu hayupo. Na siku ya leo lengo kubwa ni kumfikia kijana na kutambua nafasi ya Mungu katika maisha ya vijana. Unajua kuna vijana wanapitia maisha magumu, at the end wanaona kama Mungu hayupo. Sasa siku ya leo tunataka tukarejeshe ile hope, tukarejeshe tumaini kwa wale ambao hawana tumaini, tukaonyeshe upendo kwa wale ambao wanaona hawapendi. Na siku ya leo tumewatembelea watu tofauti. Hapo unavyoniona niko mtaa wa eneo la Coco Beach. Eneo hili bwana ni eneo ambalo huwa Kunakuwa kuna watu wengi sana ambao wanakaa maeneo haya, lakini pia wahitaji huwa wanakuwa ni wengi sana. Sasa kama unavyotazama hapa, nipo na vijana pamoja pia na watoto wadogo sana, tumewakuta wapo huku wakiwa wanakaa, wengine wanaomba misaada, wengine wapo kwenye magari, lakini sisi tukaona tuje tuwaonyeshe upendo ambao lile pendo Mungu wetu ametuumbia ndani yetu, nasi tumekuja kuonyesha kwa vijana wenzetu. Nipo nao hapa kama unavyowaona, tupo wengi, lakini nikwambie tu kwamba na sisi hatujaja mikono mitupu, tumewabebea zawadi na utaziona hapa zikiwa zinagawiwa. Mimi naitwa Benjamin Kusenge, unaweza kaniita MC Kuse. Nipo hapa tunajadili na vijana wenzetu kuwapa amani, kuwapa lile pendo, kuwaonyesha upendo, lakini pia lengo kubwa ni kuambia kwamba Mungu anawapenda na atakayempokea Yesu basi atakombolewa. Ngoja niongee nao vijana wenzetu. Nikianza na kaka hapa, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Meliki.
Merrick. Merrick, una miaka mingapi?
17.
17. Kipi kilikutoa Kagera kuja Dar es Salaam?
Ya kutafuta maisha.
Wazazi wote baba na mama wanakaa pamoja?
Hapana.
Hapo walitengana?
Ndio.
Okay, baada ya kufika Dar es Salaam, huku ulifikia wapi? Ulikuwa unakaa wapi?
Nifikia Mbezi.
Mbezi. Mbezi ulikuwa una ndugu ama ndo ulikuwa umefika ukakaa stendi?
Nilikaa stendi.
Ulikaa stendi? Kwa siku ngapi ulikaa pale?
Ndio. Kama mwezi hivi.
Mpaka saa hizi kwa hujapata sehemu ya kukaa.
Ndio.
Kwa saizi unalala wapi?
Ah, huku Coco Beach.
Wapi?
Coco Beach huko.
Kwa unalala huko kwa bichi. Huku naona huku kuna bahari na mabanda. Kwa unalala kwenye mabanda au unalala sehemu gani?
Chini ya mabanda.
Chini ya mabanda. Okay, sawa. Ni changamoto gani kubwa ambayo saizi unaipitia wewe kwenye maisha yako?
Tangu mimi. Kutokana na mazingira huku unaweza ukamfuata mtu mwingine akakwambia nyie wezi, wakati watu hamna hata kusudia hata la kufanya tukio kama hilo. Unaweza ukamfuata mtu mara akakufungia kioo, mwingine unaweza ukamfuata akakutukana. Kwa hiyo yani hizo ni changamoto tunazopitia. Sema sio wote tunapenda kukaa hivi, mwenyewe sipendi kukaa huku.
Haupendi kukaa hivi.
Sipendi.
Okay. Ibadani wewe unaenda?
Hapana.
Hapana. Unaamini kama Mungu yupo?
Sidhani.
Hauamini hata kama Mungu yupo? Okay, sawa bwana, mimi leo nataka nikwambie kitu kizuri, sawa eh? Kwanza Mungu anakupenda.
Asante.
Na Mungu anakupenda na ndio maana amekupa uzima. Unajua kuna wengine wamekufa eh?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu amekupenda, amekupa uzima. Kulala nje ni kwa muda tu. Mungu atakuinulia watu, mwisho wa siku utakuja kukaa kwenye nyumba nzuri, utakuwa kama watu wengine. Sawa bro wangu?
Ndio.
Na nikwambie kitu kimoja. Mungu anakupenda ndio maana amekupa uzima, na unajua ukiokoka, ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Sawa kakangu?
Ndio.
Upo tayari kumpokea Yesu abadilishe maisha yako?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Na ukimpokea nakwambia kabisa, yani wewe ndani ya muda mchache hautakuwa kama ulivyokuwa. Upo tayari kumpokea Yesu?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Bwana, umemsikia kijana hapa anasema kwamba yupo tayari kumpokea Yesu ili abadilishe maisha yake. Kama ulivyosikia changamoto anakwambia anaopitia, hiyo ni moja ya changamoto kubwa kwamba yeye unakuta kuna muda mwingine anakwenda anaomba lakini wanamfungia kioo, muda mwingine anaitwa mwizi. Ni jambo ambalo alijakaa sawa, lakini kwa sababu tu amekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu huwa anatenda mema, Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yake maana amekubali. Na nitamuongoza sala ya toba ili Yesu akabadilishe historia ya maisha yake. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Salum.
Salum. Salum, unatokea wapi?
Bukoba.
Bukoba. Mama na baba yuko wapi?
Mama yuko Tabora.
Mama yuko baba?
Baba yuko Karagwe.
Ah. Salum, wewe una miaka mingapi?
13.
13. Unasoma? Hausomi. Dar es Salaam ulikuja mwaka gani?
Mwaka huu
Mwaka huu. Baba na mama wakai pamoja. Ni mama alikufukuza au baba alikufukuza? Nini kilitokea mpaka ukatoka nyumbani ukaja Dar es Salaam?
mimi niliona uwezo, baba hana uwezo wa kukaa na mimi. Kwa hiyo nikaamua niondoke. Nilichunga mbuzi kwa siku ninavyofanya nalipwa 2000.
2000 kwa siku. Mtazamaji anakwambia alikuwa anachunga mbuzi, alikuwa analipwa kwa siku 2000 na alikusanya hela yake mpaka ikatosha kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam. Nimemkuta yupo hapa. Salum, mara mwisho kwenda ibadani lini?
Siendaji.
Au uendagi ibadani?
Ndio.
Unaamini lakini Mungu yupo? Hauamini?
Wapi? Mungu yupo kanisani na msikitini.
Kweli? Kwa hiyo wewe unaamini Mungu yupo huko? Okay, ngoja nikwambie kitu kizuri mdogo wangu, sawa? Unajua Mungu anakupenda eh?
Ndio.
Unajua kwamba Mungu anakupenda? Mungu anakupenda ndio maana amekupa uzima, si unajua? Wengine wangekuwa wamekufa ila Mungu amekupenda, amekupa uzima, sawa? Sasa nikwambie kitu. Kwa sababu Mungu anakupenda, atabadilisha maisha yako, sawa?
Nitakuombea lakini pia nitakuongoza sala ya toba umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo tayari?
Sawa.
Ukimpokea Yesu, nikwambie kitu, atakuinulia watu, watakuja watakuchukua, mwisho wa siku utaishi maisha mazuri, si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay. Kuna watu wengi hapa Dar es Salaam ambao huwa unaenda unaongea nao, unaomba msaada, si ndio? Changamoto gani ambao ushawahi kuipitia wakati unaomba watu msaada?
Kama kuna siku mimi nimeenda kumwomba bosi. Bosi katunyoshea bastola.
Yaani umekwenda kuomba afu ukanyoshewa bastola?
Ndio.
Baada ya kunyoshea bastola ukakimbia.
Kama kuna mwingine nimeenda kuforce kataka kututemea kozi.
Yaani nataka kukutemea kozi. Ila Mungu anakupenda na ndio maana hakuacha utemewe. Sawa eh? Ehe. Saizi kuna watu wanakutazama. Unawaambia nini?
Mimi nachoambia naomba tu wanisaidie kwa mfano sehemu ya kukaa. Ndio hicho.
Sawa. Umemsikia kijana mdogo anasema kwamba anaomba msaada apate sehemu ya kukaa. Ana miaka 13. Anasema moja ya changamoto ambayo alipitia na ilimuumiza ni kwamba siku moja anakwenda kuomba alitaka kutemewa kohozi. Lakini kwa sababu Mungu ni pendo, na ndio maana alileta Domi ije hapa ili kumuonyesha ule pendo wa Mungu, na amekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na naamini kijana huyu anakwenda kubadilika na anakwenda kuwa na maisha mengine mapya, kwa maana Yesu atakwenda kumbadilisha zaidi na zaidi. Bado nipo na vijana wengi, lakini kitu nilichokipenda vijana hawa wanafurahi japokuwa wanapitia hali ngumu, bado hawajakata tamaa. Right now bwana, tulikuwa tunapiga story, ila ngoja kwanza tupate kula pamoja, tunakula pamoja na vijana wenzetu, kwa show love, kuwaonyesha lile pendo la Kristo. Tutakula nao hapa pamoja, lakini pia tutakunywa kwa pamoja. Wakati huo mimi bado nitakuwa naendelea kupiga story na vijana hawa. Ehe, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Musa.
Musa. Una miaka mingapi?
15.
15.
Ndio.
Okay. Baba na mama wako wapi?
Mimi babangu alifariki, mama ametoroka nyumbani.
Mama ametoroka nyumbani.
Ametoroka nyumbani. Ndio.
Una miaka mingapi umesema?
15.
15. Umetoka nyumbani. Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Wanne.
Mtoto wa 4. Kaka zako na dada zako wengine wako wapi?
Wote wametoroka.
Wote wametoroka. Na hujui waliko mpaka saa hii.
Ndio. Ndio.
Okay. Katika familia yenu, si ndio?
Ndio.
Baba na mama walikuwa wanaishi pamoja au walitengana?
Walitengana.
Walitengana. Kwanza ulijuaje Dar es Salaam?
Niliambiwa na mtu.
Uliambiwa na mtu. Baada ya kuja Dar es Salaam ulifikia wapi?
Nilifikia Kahama.
Kama. Kwa hiyo kama kuja Dar es Salaam uko unadandia malauli.
Ndio. Ndio. Na nilikuwa nadandia malori na kuomba lift.
Baada Na kuomba lifti.
Ndio.
Okay, baada ya kufika Dar, huku Dar ulifikia sehemu gani?
Nilifikia Mbezi.
Mbezi.
Ndio.
Mbezi ulifikia eneo gani? Stendi au wapi?
Stendi ya Magufuli.
Kwa ulikuwa unalala pale?
Ndio.
Pale ulikuwa unalala sehemu gani?
Pale stendi, pale gorofani pale.
Pale gorofani. Unalala mpaka asubuhi.
Ndio.
Mbwa alikuwa hakusumbui?
Kweli.
Mbwa alikuwa anakusumbua?
Alikuwa anisumbui.
Walikuwa hakusumbui. Da, Yesu anakupenda sana. Baada ya kutoka Mbezi sasa nimekuta Coco Beach. Huku ndo umehamia au vipi?
Huko ndo nimehamia.
Sasa huku unalala wapi?
Nalala pale kwenye mabanda chini.
Unalala kwenye mabanda chini.
Na rafiki zangu.
Ni changamoto gani ambayo unapitia hususani kama unaomba misaada kwa watu nini?
Kuna watu nenda kuwaomba wanakutemea mate. Kuna watu nenda kuwaomba na kupiga makofi. Kuna watu wengine wanakutukana, wanakunyoshea madole. Yaani wengine wanakufukuza tu.
Wanakufukuza
Ila naona vumilia tu hivyo hivyo kwa sababu unakuwa unaomba.
kwa sababu unaomba. Okay.
Mara mwisho kwenda ibadani lini kakaangu?
Yaani ameisha kama miaka mingapi?
Ah, hujawahi kwenda kusali. Sasa nikwambie kitu. Unajua kwamba Mungu anakupenda eh?
Ananipenda sana.
Kweli. Na ndio maana amekupa uzima au vipi? Sasa nikwambie kitu. Mungu atabadilisha maisha yako, sawa eh? Na Mungu atabadilisha maisha yako na utakuwa na maisha mazuri, sawa? Lakini saa hizi kabla sijakwambia kitu fulani hivi, saa hizi kuna watu wengi wanakutazama, sawa eh? Watanzania na wengine sio Watanzania wanakutazama muda huu. Unawaambia nini wanaokutazama?
Mimi nawaambia waendelee kunitazama, wasikilize maisha tunayopitia, na wenyewe waweze kutoa msaada kwetu sisi, kwa sababu maisha haya ni magumu. Wengine tutakufa, wengine tutaumwa. Kama mimi huwa nikifikiriaga mambo ya nyumbani, natamani nife kabisa hapo hapo.
Natamani
Ili haya maisha nisirudie kukumbuka kumbukumbu.
ice.
Ila sema tu wengine wananiambia usifikirie hayo unayofikiria. Wewe muamini Mungu atakusaidia. Mpaka sasa hivi ninaamini Mungu, nauza maji na soda.
Ah, unauza maji na soda. Mtaji ulipata wapi?
Tulipataga wote hapa tulipokaa hapa. Ila huyu na huyu hapa ndo hawajapata.
Ah.
Mimi nimepata mtaji, nataka niutumie vizuri na mimi baadaye niokoke.
Uokoke. Sasa mwanangu, sio baadaye. Mimi nataka leo uokoke, umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea Yesu, hiyo mipango yote unaoitaka itatimia, sawa?
Ndio.
Lakini kwani mbona naona umri wako ni unaweza kwenda shule au haupendi kusoma?
Mimi kusoma sipendi kweli.
Unapenda kufanya biashara?
Mimi napenda biashara na kuishi ndani kwa mtu, kuangalia ka TV, fanya kazi za nyumbani fresh. Kwenda shule sipendagi.
Haupendi? Okay, sawa. Sasa si upo tayari kuokoka eh?
Nipo tayari.
Upo tayari kakangu? Na Yesu atabadilisha maisha yako, sema amina.
Amin.
Haya, bado tunaendelea kuwaonyesha upendo wale wote ambao tunakutana nao, na hapa nipo eneo la Coco Beach, nimekutana na kakaangu hapa. Yeye anauza ice cream eh, unajua da joto, kwa hiyo kutuliza joto basi tunakula ice cream kidogo kidogo, basi ndio nimekutana naye hapa. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh?
Safi kabisa.
Mishe?
Bomba.
Unyama?
Dua dua.
Biashara inaendaje?
Mdogo mdogo hivyo hivyo.
Kwa jina?
Mudi.
Unaitwa Mudi?
Yeah.
Mudi gani wewe?
Mudi hali.
Mudi Ali. Mudi unatokea wapi?
Atokea hapo Kariakoo.
Ah, unakaa Kariakoo. Mishe zinaendaje lakini?
Hivyo hivyo.
Ice
Tunaomba Mungu tuliziki hivyo, kupata riziki fresh.
Ice cream watu wananunua?
Kama kawaida.
Sure. Kwa mambo fresh.
Mdogo mdogo fresh.
Kwenye biashara ya ice cream changamoto gani unapata?
Changamoto ndio ile sasa hivi tangu maandamano biashara imekuwa ngumu ngumu sana. Kwa watu hawatokei bichi wanaogopa mabomu.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja rafiki yangu. Mara mwisho kwenda ibadani lini?
Mara mwisho Ijumaa iliyopita.
Ah, sawa. Hivi unajua kwamba Mungu anakupenda?
Mungu ananipenda ndio maana amenipa afya natembea, nashukuru Mungu. Yaani ukishakuwa na afya masuala hela vitu vya kupita tu, lakini ukishakuwa na afya hivi dua dua tu.
Vitu. Dozen. Kwa hiyo hapa mwanangu, kupitia ice cream ndo unaitunza familia yako yote.
Fresh.
Una watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne. Kwa biashara ya ice cream watoto wanne unawafanikisha mahitaji yao.
Watakula fresh.
Hongera sana.
Yeah.
Kupitia biashara ya ice cream ndo unasomesha na unalea familia.
Hivyo hivyo.
Kuna wanaume wapo majumbani, hawafanyi biashara, hawajishughulishi na chochote, wanadharau kazi. Unawaambia nini? Watazame pale.
Wafanye kazi. Unajua kazi bwana sio kakaa kunaomba omba wakati una afya safi na kazi sio ajira zipo kwa Balesa hapa wanaenda wachukua ajira. Unapata kipato, ukipata 15,000 20 sio mbaya kuliko kukaa bure. Lakini mtu mwingine unauza sikimu na kudharau anakuona yule mjinga tu, lakini time hiyo ukitokea bwana naomba jelo, naomba buku, ndio hao wanamchanganya na biashara yote. Cha muhimu kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwa vile unavyotembea ndio Mungu mwenyewe ndio mtoa riziki. Unatembea hivi unauza.
Hebu ambia hata marafiki zako wawili pale kwamba Mungu anawapenda.
Mungu anawapenda, kujishughulisha ndio kila kitu. So hivyo hiyo ndo ombi langu.
Sasa kakangu bwana, mimi nimefurahi. Unajua Mungu anakupenda sana, sawa eh? Ya, Mungu anakupenda na sisi leo tumekuja kuonyesha upendo. Mimi nataka nikupe zawadi. Upo tayari kupokea zawadi kutoka kwangu?
Tuko fresh tu.
Uko fresh eh? Eh bwana, nataka nimpe zawadi kaka yetu hapa. Zawadi Veis. Njoo umpe zawadi kaka yetu bwana. Kaka yetu ana hatari kweli kweli.
Dada asante.
Wow. Ah, oh, naomba na maji yake. Ana maji yake. Una maji yako kaka.
Na ndizi kimoja hapo nimeona hiyo.
Ehe, umlete na ndizi bwana. Akasema anataka na ndizi.
Hebu ambie wanaume, waambie kwamba Yesu anawapenda bwana.
Oya, Yesu anawapenda.
Huo ndo unyama wenyewe, au unasemaje?
Shosho.
Unafanya biashara na Mungu au sio?
Hivyo hivyo.
Unyama. Haya, chukua maji yako hapa. Chukua maji yako. Bado niko Coco Beach. Mimi naendelea kupiga story. Narudi kwa vijana wangu, nipige story na vijana wangu ambao asilimia kubwa wengi wametoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam, wamefika hapa, wanaishi maisha wenyewe, wanalala nje. Bado nipo nao hapa. Sasa saizi nakwenda kuongea na kijana mwingine tena. Mambo vipi mwanangu?
Oh.
Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani?
Michael Alphonse.
Michael.
Ndio.
Mbona Michael kama umepoa rafiki yangu?
Hapana.
Michael unatokea wapi?
Mimi natokea Mwanza.
Mwanza. Okay, huko Dar es Salaam ulikujaje?
Yaani mimi historia yangu kifupi. Mimi nilikuwa naishi na bibi na babu Tarime. Mkoani Mara. Yaani mimi nilikuwa na tabia za udokozi.
Udokozi.
Ndio. Nimekaa na bibi na babu nimeanza kuwasumbua, yani tangia nimeanza darasa la 5.
Kulikuwa unadokoa, yani ulikuwa manake unaibaiba kidogo, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa unaiba hela nini?
Ndio, yani nimeanza kuiba hela kidogo kidogo, kama naiba 1000, naenda kuangalia TV kwenye mabanda, nalipia. Hivyo hivyo nikaanza kwenda naiba yani hela kubwa. Pale kafika hatua nakaa naiba hela, naenda Mwanza natembea narudi. Hatimaye pale bibi akasema kwamba hii tabia yako nimeichoka na kurudisha kwa baba yako. Akanirudisha kwa baba Mwanza. Nimekaa na baba na penyewe nikaiba.
Ukaiba tena kwa baba.
Ndio. Nikatoroka.
Ukatoroka. Kwa baada ya kutoka kwa baba Mwanza ndo ulikuja Dar es Salaam.
Dar es Salaam nilitokea kwa bibi. Kwa sababu nilikuwa nishapazoea kwa bibi, nikatoka kwa baba tena nikarudi kwa bibi kwa sababu bibi ana huruma sana. Akanipokea mjukuu wake. Baadaye tena nikarudi. Nikaiba kule, sasa ndo nikaja huku Dar.
Kwa hiyo baada ya kuiba kwa baba ndo ukaja Dar, si ndio?
Nilivyoiba kwa bibi nikaja Dar.
Ulivyoiba kwa bibi. Umeiba kwa bibi ndo ukaja Dar.
Ndio.
Dar ulipokuja ulikuja kwa nani?
Huko nilikuwa kuja kwa baba mdogo wangu.
Una baba mdogo?
Ndio.
Anaishi wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Na saizi ndo unaishi huko au?
Hapana, yani kwa baba mdogo napo ni dokoa.
Ulidokoa tena kwa baba mdogo?
Ndio.
Ulidokoa nini bwana?
Yaani mimi kifupi, yani mimi nikiona hela, sijui inakuaje, yani nakuwa na hamu kwamba nichukue ile hela nikatumie kitu ambacho yani najisikia mimi.
Yaani roho inakusukuma. Unachukua.
Ndio.
Kwa baba mdogo ulichukua shilingi ngapi?
40,000.
40,000.
Ndio.
Baada ya kuchukua
ndio nikatoroka mpaka nikafika huku. Yaani kwanza nilienda kwenye kituo cha watoto. Kipo Mbezi, kinaitwa Chadi. Nimefika kule tena nikakaa, nikaja nikatoroka ndo nikaja huku.
Kwa baada ya kuja huku baba mdogo alikuwa kutafuti?
Sijafahamu kama ananitafuta. Kwa sababu kwa haya maandamano yani nadhani yani hata yeye anasema kwamba kwa tabia zangu zinishakufa.
Okay, sawa. Sasa baba mdogo ulimuibia hela. Kwa nini haukutaka kurudi labda kumwomba msamaha?
Hapana, yani labda ningepata mtu yani kwamba anifikishe pale aniombee msamaha, labda hivyo.
Ila upo tayari kurudi kwa baba mdogo?
Ndio.
Baba mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Pascali.
Pascali nani?
Pascali Musa Tandali.
Pascali Musa Tandali.
Ndio.
Okay, yupo Gongo la Mboto, si ndio?
Ndio.
Anakutazama muda huu Pascali. Mwambie ba mdogo, mimi naomba msamaha popote ulipo, mimi nipo hai, naomba msamaha, nataka kurudi. Wewe mwambie saizi anakutazama.
Ba mdogo, naomba unisamehe, mimi niko hai. Kama nilikukosea naomba unisamehe. Endapo yani ukinisamehe hizi tabia zitajirudia tena.
Kwa hiyo kweli unakiri ba mdogo saizi akikusamehe hautarudia?
Ndio.
Na Mungu anakuona.
Ndio.
Lakini upo tayari kubadilika kabisa, kuacha tabia ya udokozi?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Unajua kuacha tabia inabidi uwe na Mungu ndani, sawa? Upo tayari kuokoka, uachane na maisha ya udokozi, afu urudi kwa babako mdogo, uishi maisha ya amani, uishi maisha ya uaminifu?
Ndio, yani kwa sababu sema Mungu yani anakusudi na mimi. Kwa sababu mimi matukio yangu niliyofanya, yani ningekuwa nishakufa. Lakini mpaka sasa Mungu ananiacha hai. Unajua ananipenda.
Yeah.
Nimekaa Mwanza sana, nimekaa takriban mwaka mmoja mtaani. Matukio mengi tu yanapita, lakini Mungu ananiepusha nayo.
Pascali, popote pale ulipo, kijana wako, ndugu yako anasema anaomba msamaha kwa tabia ambayo alidokoa hela yako na yupo tayari kuacha kabisa na anaomba kurudi. Tumemkuta Coco Beach yupo huku na alikuwa anaomba misaada, lakini yeye amekiri kwamba yupo tayari kuacha. Popote pale unapomtazama huyu kijana yupo eneo hili, ama kwa mawasiliano tutazame EFATHA TV ambao tulikuwa tumefika eneo hili, basi sisi tutakuunganisha na huyu mtoto moja kwa moja. Lakini pia kijana huyu amesema kwamba yupo tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake Aache hii tabia ya udokozi, maana hata mwenyewe hapendi. Akiona hela tu ndo anaona hali fulani inakuja kumforce kuweza kuiba. Basi na mimi ninakwenda kumuongoza sala ya toba ili Yesu akiingia ndani yake akaiondoe ile tabia ya udokozi. Sema, Bwana Yesu, mimi, taja jina lako, nipo tayari kukupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Karibu ndani yangu, uwe pamoja nami, uongoze maisha yangu.
Karibu ndani yangu, uwe pamoja nami, uongoze maisha yangu.
Fumba macho tuombe. Bwana Yesu, namkabidhi mwanao Michael Alphonse uliyemjua tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, nami namsogeza mikononi mwako, maana amekiri kukupokea wewe Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia sasa hii, Baba wa mbinguni, teta naye, semezana naye, fanya kazi ndani yake, muonekanie Bwana, mpe lile tamanio la moyo wake, kamlinde, kampiganie, kamtetee, kamwinulie usaidizi, kampe nguvu, kamrejeshie yale maisha ambayo Mungu ulikuwa umempangia tangu kuumbwa kwake. Kuanzia saa hii, Michael Alphonse, ninakutangazia ukawe kichwa na sio mkia, ukawe juu na sio chini, na ukawe na maisha mazuri. Wewe ni wa juu. Kwa neema ya Efatha, nafungua ufahamu wako, nafungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Na hiyo roho ya udokozi ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikaachilie kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Ninakuweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Hongera rafiki yangu. Sawa. Kwa huku unalala wapi?
Tunalala ni chini ya mabanda, yani ya Coco Beach huku tunapolala
Chini ya mabanda. Mmeweka nini?
na maboksi.
Mabox. Tunaweza tukaenda kuona mnakolala?
Ndio.
Ah, sawa basi twende tukaone kule mnakolala au vipi?
Sawa.
Bwana, tunataka tukaone anakolala kijana, maana amesema wanalala kwenye mabanda chini, wametandika maboksi. Ngoja tuangalie hali zao zikoje and then tutarudi hapa.
Yes, na hii ni Positive Vibe ya Domi. Na hapa nimekutana na vijana wenzangu, tutaenda kuzungumza mambo mengi, tupate burudani za hapa na pale, eh? Mambo mazuri kama haya, wanamsifu Mungu, wanamshukuru Mungu kwa namna fulani, na tutaenda kupiga nao story tufahamu imekuwaje kwaje mpaka wamejiingiza katika kuimba, lakini pia je, Mungu ana nafasi gani katika ujana wao? Sisi acha tusikilize nyimbo, alafu tutaenda kupiga nao story.
Najua na maanisha, si kwamba eti nimetenda wema wa kujilinganisha kwa matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipani uliponitoa misiri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukanikatisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante o Baba, hata shukurani zangu, yeah. Shukurani zangu kwako, hata shukurani zangu kwako, yeah. Shukurani zangu kwako, asante o Baba.
Ewa, tumesikiliza nyimbo nzuri kutoka kwa
The Hot.
The Hot. Kundi lenu linaitwa The Hot.
Okay. Mimi naitwa Veis, unaitwa nani?
Mimi naitwa Karim.
Karim. Kaka?
Naitwa Trasco.
Trasco. Nikajua Travis. Wewe?
I'm Junior.
Junior. And you?
Karim.
Karim. Kwa hiyo wewe nawe ni Karim. Okay. Mimi natamani kufahamu ilikuwaje kuwaje mpaka nyinyi mkagundua kwamba nyinyi mnaweza mkajihusisha katika music.
Tulisikia tunaweza kuimba na watu walikuwa wanatuambia mnajua kuimba.
Yeah, ni hivyo. Blazo Captain kamaliza
Okay. Kwa nini mlijiita The Hot?
Sababu sisi ni The Hot, yani kama watu fulani wa moto, watu hatari, watu wa bad, yani wakifanya kitu haujawashwa moto lakini mwenyewe unasikia joto.
Ni vijana pia ambao wanajiamini kwamba wanaweza kufanya chochote kile, kwa sababu talent tunayo na tunajua kabisa tunayo, ndio maana tukajiita The Hot, kwamba yote atakayekutana na sisi anakutana na moto pia. Beautiful.
Mimi nina swali hapa, nataka nijue hivi Mungu ana nafasi gani katika maisha yetu sisi vijana?
Mungu ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Sio vijana tu, wazee, watoto, kila mtu. Kwa sababu kuna hatua nyingi unazipitia katika ujana, ni hatua labda za ukuaji, na unakutana na vitu vingi kama starehe, unakutana na majukumu mengine, lakini unakutana pia na vitu vya hatari. Unajua vijana tuna mambo mengi. Unakutana na vitu ambavyo vinahatarisha maisha yako, vinakuzidi umri, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kukuepusha na yale mambo, anaweza kukupa pumzi na afya, uumwi chochote. Unakuta sometime unamkosea Mungu, labda unakunywa pombe au unafanya hivi au una bangi, unatamani vitu fulani, lakini Mungu bado anatusamehe na anatupa pumzi yake duniani, tunaendelea kuishi. Kwa hiyo Mungu ana nafasi kubwa sana kati yetu sisi.
Na wewe hapo, Mungu ana nafasi gani katika maisha yako?
Bwana Mungu ana nafasi kubwa kwa sababu gani unajua? Kwanza kila kiumbe, hakuna kiumbe hata yule simba, swala na nani hawaongei, lakini wanahitaji jina la Mwenyezi Mungu bila kujua. Na wewe mwanadamu unataja jina la Mwenyezi Mungu muda wote, saa yoyote unataja, kwa sababu tunamwamini kwamba yeye ndo baba yetu, ametutengeneza, si ameumba kila kitu kwa ajili yetu. Kwa hiyo yani usipomheshimu Mwenyezi Mungu utakuwa umefanya dhambi kubwa sana kwa ajili yake, kwa sababu yeye ndo mkuu kuliko wakuu wote, na jina lake ndo anatakiwa ulitaje kuliko majina yote. Kwa hiyo Mungu ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu pia ametupa zawadi ya uhai. Yes, ndio. Utakuwa umenielewa.
Okay, sawa. Narudi kwako hapa. Wewe unadhani bila Mungu leo hii ungekuwa unapiga hii inaitwa nini?
Gitaa.
Okay. Unadhani bila Mungu ungeweza kupiga gitaa leo hii?
Hapana. Bila Mungu singeweza kufanya chochote, sio gitaa tu, yani chochote. Na ndio maana nashukuru sana Mwenyezi Mungu yupo anatuona vijana wake kwa upendo.
Kweli Mwenyezi Mungu anakuona kwa upendo mpaka una smile.
Anaona kwa upendo, yani pia nuru yake imenizunguka, nipo na kijana wangu huyu pia, wote tumezunguka na nuru ya Mwenyezi Mungu.
Wote kundi moja. Kumbe familia.
Yeah. Yeah, wote familia.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa sana katika maisha yako.
Katika maisha sio yangu, hata yako wewe, huyu, wote.
Lakini mimi hapa nazungumza na wewe sasa hivi, hawa nishazungumza nao. Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa sana katika maisha yako.
Yeah, wote.
Okay. Sawa. Sasa una kitu gani cha kumwambia kijana ambaye haamini katika Mungu wala hajawahi kuamini katika Mungu? Anakuambia mimi namuomba Mungu kila siku lakini sijawahi kuona maisha yangu yamebadilika, sijawahi kuona kitu cha ajabu chochote ambacho kimetokea katika maisha yangu nikaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Okay. Kwako.
Mungu alikwambia hivi, yani anajibu kwa wakati, si ndio? Sio kwamba unavyotaka wewe, ila ni anavyotaka wewe. Si wanadamu tuna mazingira, tunatamani tukifanya kitu kipatikane muda huo huo tukipate, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akakuepusha na huo muda, kwa sababu ungepata muda huo baadaye inaweza kama madhara pia. Wakati ambao anakujibu Mwenyezi Mungu ndio muda ambao sahihi anaona kwamba atakachokujibu baadaye hakina shida na wewe. Ndio Mungu unaoambiwa, Mungu wa rehema, wa upendo kwa ajili yetu. Yaani anatuwazia mema, sio mengine hayo.
Na ndio maana anakuambia kwamba hachelewi wala. Kwa kumalizia segment ya Positive Vibe, mimi namalizana na The Hot hapa kwa nyimbo ya mwisho kutoka kwa Goodluck Gozbert. Lakini pia nikukumbushe kama ilivyo ada, tulikuwa huku Coco Beach kwa ajili ya charity. Tutaungana na vijana wenzetu ambao walikuwepo hapa hapa Coco Beach. Tutaenda kupata vibe kwa pamoja, tuburudike na tuenjoy kwa pamoja wimbo wa Goodluck Gozbert. Shukrani zangu na kurudishia wewe.
Hata shukurani zangu
Mi kwako shukurani zangu mi kwako, shukurani zangu mi kwako, shukurani zangu mi kwako, ante Baba.
yeah, hata aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilitukana na kwa dharau wakasema kwisha habari yake.
Wakasema kuisha habari,
Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema
nikawa mifupa inayotembea, walisema
Walisema nitafika kesho, ila kwa huruma umenifunza.
tunazika, ila kwa huruma umeniponya na kaburi Baba.
Mbona mmepoza
Koluma, sitosahau wema
wema wako Baba,
ni kwako,
Oh, la, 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 la.
shukurani zangu ni kwako,
Hata
shukurani zangu kwako, shukurani
we.
zangu mi kwako.
zangu.
Hapo ndipo ambapo tumefunga segment yetu ya Positive Vibe, na hili ndilo vibe ambalo tumekutana nalo hapa Coco Beach. Mimi jina langu naitwa Vace Edward. Ikiwa ni Jumapili tulivu, Jumapili ambayo ni nzuri sana, tumeweza kufika hemani mwa Bwana. Tunayo furaha kubwa sana kuungana na nyinyi watazamaji wetu kutoka hapa hapa EFATHA TV. Ni siku nzuri ambayo Bwana ametufanyia. Mimi na wewe mtazamaji wangu tumeweza tena kukutana, ikiwa ni siku nzuri, siku ya ibada, siku ambayo Mungu aliifanya kwa ajili yetu sisi watu wake. Twende mbele zake kumwabudu wewe na kumwambia Baba, asante kwa kila kitu, asante kwa zawadi hii, asante kwa ajili hata ya maisha haya ambayo naishi, kwa sababu wapo wengi ambao walitamani kufika siku hii ya leo lakini hawakubahatika kufika. Mimi na wewe ni nani mpaka leo hii tuko mahali hapa? Ni jambo la kumshukuru Mungu wetu na kumwambia Baba asante kwa zawadi hii ambayo umetupa. Na nikukumbushe tu, wiki iliyopita Ijumaa tulikuwa na charity, na charity yetu ilikuwa ni kwa ajili ya vijana. Tuliweza kuwatembelea vijana wenzetu ambao walikuwepo mitaani na tukaweza kupiga nao story vijana ambao walikuwepo mitaani. Tulikula pamoja, tulikunywa pamoja, tukaona sehemu ambazo wanalala, lakini pia tulipata historia za maisha yao ambayo jinsi wanavyoishi. Lakini pia siku hii ya leo tuliweza kuwasiliana nao waweze kufika ibadani, na ni kweli Bwana wameweza kufika ibadani siku hii ya leo Jumapili, na mimi leo hii nitaenda kuzungumza nao wamejisikiaje baada ya kufika mahali hapa, lakini pia ni kitu gani cha tofauti ambacho wameweza kukipata mahali hapa. Basi tuanze tu tukapiga nao swali tuone, je, ni kitu gani cha kitofauti ambacho wameweza kupata siku hii ya leo ya Jumapili. Vipi mdogo wangu?
Poa.
Za tangu juzi, maisha yakoje?
Nzuri. Ah, naendelea vizuri.
Harakati nazo?
Kati ziko vizuri sana. Na tunaishi hivyo hivyo. Ijumaa ametembea tuje tumefika kuja kumpokea Yesu.
Ndio. Okay, sawa. Siku ya leo umeweza kufika ibadani, si ndio? Na baada ya kufika ibadani, umeona ni kitu gani cha tofauti hapa ibadani?
Ameona vitu vingi. Kuna wingi wa watu, kila mtu anampenda Yesu, pia kuna upendo.
Ndio. Ndio.
Pia wanajali.
Ndio.
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Sasa baada ya kufika ibadani, najua umekutana na watu tofauti tofauti, wamekuonyesha ule upendo nini, unawaambiaje? Maana nimewakuta mmekaa pale, mmepewa vitafunwa, mmepewa na juisi, mnakunywa. Kwa hiyo unamwambiaje yule mtu ambaye amewapa hivyo vitu vyote?
Namshukuru sana, Mungu ambariki, amuongezee alikotoa.
Okay.
Ndio.
Basi mimi natamani nizidi kukuona ibadani kwa sababu hii ni Jumapili ya mwanzo, lakini naamini Jumapili zijazo tena tutazidi kuwepo hapa, si ndio?
Ndio.
Okay, basi sawa mdogo wangu. Give me five. Yes, na huyu ni mwingine sasa katika lile kundi la vijana ambao tulikutana nao pale Coco Beach, na huyu alikuwemo. Mambo vipi?
Poa.
Maisha yanasemaje?
Kawaida tu sana.
Unyama? Okay, siku ya leo umeweza kufika ibadani. Ni kitu gani cha kitofauti umekiona baada ya kufika hapa?
Sina cha kusema hapa, maana ila nimefika hapa nimesikia kubarikiwa.
Ndio.
Na kama tulivyosema kama tumekubali kumpokea Yesu hivyo yani. Na Mungu azidi kutubariki. Ndio.
Okay. Sawa. Sasa baada ya kufika hapa nimeona mliwekewa tayari mazingira mazuri, mmekula, mmekunywa, vitu vya baridi fulani hivi. Unamwambia nini kwanza yule ambaye amekununulia vile vitu? Kufika na kufika ni upendo wa namna gani?
Hakuna zaidi ya kusema kwamba Mungu ambariki na azidi kuwa na moyo huo.
Ndio.
Maana kadri anavyozidi kutoa ndio Mungu anavyombariki, anamuongeza katika mambo yake.
Ndio.
Hivyo. Na Mungu ambariki sana.
Sawa. Unawaambia nini ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Efatha TV, watazamaji? Una kitu gani ambacho unatamani kuwaambia?
Ni kwamba ni tusipende kuwa na ule moyo yani kusema kwamba watoto wa mtaani kwamba wenyewe sio kwamba hawawezi kitu, kwamba sio kama watoto wa nyumbani.
Ndio.
Wengine ni changamoto zimetutoa nyumbani la. Kwa hiyo nabii yani Mungu awape moyo wa kuwa yani wanawasaidia wale watu.
Ndio.
Hivyo.
Okay. Basi mimi na imani Jumapili ijayo pia hutafika mahali hapa. Tutaungana kwa pamoja kwenye ibada, si ndio?
Ndio.
Okay, basi mimi nakutakia siku njema mdogo wangu. Tukutane baadaye kwenye kula sasa. Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Kaka nani vile?
Meliki.
Okay, kaka Melki. Siku ya leo umeweza kufika ibadani. Kwanza tuanzie za tangu toka juzi. Manake tangu juzi Ijumaa, si ndio?
Ndio.
Okay. Na tukakusalisha pale sala ya toba, ukakubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na siku hii ya leo tukakwambia uje ibadani na umeweza kufika ibadani. Sasa ni kitu gani cha kitofauti ambacho umekutana nacho baada ya kufika mahali hapa?
Cha kwanza inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia juzi hadi leo kutupa uzima.
Ndio. Okay. Sasa baada ya kufika mahali hapa kanisani, umeona ni kitu gani cha kitofauti ambacho umekiona hapa?
Kuna utofauti kwa sababu kule na huku ni sehemu mbili tofauti.
Ndio.
Huku ni sehemu ya hekalu.
Ndio.
Kila mmoja huja kuomba.
Ndio.
Hivyo fika huku nimefarijika kweli. Na muda sijaenda kanisani.
Okay. Kwa hiyo mimi na imani Jumapili hii itakuwa ni mwanzo, alafu ijayo tena itakuwa ni mfululizo. Kila siku tutakuwa tunakuona hapa Jumapili. Okay. Sasa unawaambia nini ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Efatha TV, ambao waliona maisha yako ulivyokuwa unaishi kule Coco Beach, lakini wanatamani sasa kukuchangia chochote kitu, au unaambia nini?
Kwangu mimi nachoambia ni cha kuomba ni Mwenyezi Mungu atujalie uzima. Kila kitu kiomba kinawezekana.
Ndio.
Sisi wenyewe hatutamani maisha ambayo tunaishi, nasema ni mipango ya Mungu tu, lakini naamini ipo siku tutafanikiwa, tutatoka katika maisha tunaoishi.
Okay.
Ndio hivyo.
Basi sawa, mimi nikutakia siku njema. Na hao ni baadhi ya vijana ambao tuliweza kuwavuna kule Coco Beach. Hao ni vijana wa mtaani, wa maisha yao yote ni mtaani, wametoka majumbani kwao, wamekutana na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinawakumba majumbani kwao, lakini wameweza kufika huku Dar es Salaam, hawakufikia mahali popote, lakini mwisho wa siku wakajikuta wako mitaani wanaombaomba wapate chochote kitu, na wameeleza kwamba wakiwa mtaani wanakutana na changamoto nyingi, aidha watemewe mate, wengine wapigwe, wengine wasemwe maneno mabaya ambayo hawapendezewi nayo. Lakini sasa hawa wanahitaji support yenu nyinyi kama watazamaji wa Efatha TV. Hawa ni bado wadogo, wengine ni wadogo sana. Kwa hiyo wanatamani kupata ile support. Aidha una chochote kitu unatamani kumchangia kijana huyu ambao unawaona hapa, labda una mahali wanaweza wakalala, unaona labda unaweza ukawachangia hata msingi wa kufanya biashara, kuuza mayai, kuuza chochote, basi unaweza kuwachangia chochote kitu. Lakini pia kama una ndugu yako unamfahamu, umemuona kati ya hawa vijana, unaweza ukawasiliana nasi Efatha TV tukakufikisha hadi mahali ambapo kijana wako yupo. Na hapa ndipo ambapo tutaenda kuonyesha lile pendo. Apostle anazungumziaga kila siku pendo. Silaha kubwa ambayo sisi tumeachiwa hapa duniani ni pendo, na sisi Domi tunasambaza pendo kwa vijana wenzetu. Tukikutana na vijana yote ambaye yupo mtaani, basi sisi tunasambaza pendo, tunaishi naye, tunamsalisha sala ya toba, lakini mwisho wa siku tunamvuna, tunamleta hapa kanisani, kwa sababu sisi Efatha TV tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Yes, mpaka hapa sisi hatuna la ziada. Tulikuwepo wote kuanzia kwenye Inside Domi, hapo nimekueleza juu ya habari ya upendo, lakini pia kwenye Days Talk tulikuwepo na vijana wenzetu kutoka pale Coco Beach. Tumepiga nao story, tumeona ni maisha gani wanaishi, lakini pia tumeona sehemu zao
Ambazo wao wanalala. Lakini pia bila kusahau kwenye Positive Vibe tumeungana na vijana wenzetu kutoka huko huko Coco Beach. Vijana wanaitwa The Hot. Tumeimbiwa nyimbo moja nzuri inaitwa Shukurani Zangu Mi Kwako kutoka kwa Goodluck Gozbert. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe tumeona tumevaa ma t-shirt mazuri yameandikwa Efatha hapa. Huyo sio mwingine ni David, kijana mdogo mwenye akili kubwa, ameweza kutengeneza ma t-shirt mazuri na unaweza ukayapata ma t-shirt haya kwa shilingi 18,000 tu. Lakini bila kusahau muonekano wangu mimi nimevalishwa na Jojam Classic Wear. Siku hii ya leo nimependeza, nimepoa. Huyu kijana anapatikana Manzese pale Manzese Plaza floor ya pili, utakutana na duka limeandikwa Jojam Classic Wear. Lakini bila kusahau Efatha Inua Jamii SACCOS kiganjani mwako kwa uwazi kabisa. Unaweza kupata taarifa zako zote za miamala yako kutoka kiganjani mwako. Na hapa kuna huduma tofauti tofauti, kuna mikopo, kuna akiba, lakini bila kusahau hisa zako zinakuwa zimehifadhiwa sehemu nzuri na sehemu salama. Au ni Efatha Inua Jamii SACCOS. Shukrani zetu za dhati tunarudishia wale wote ambao wameweza kutuchangia kile ambacho wamebarikiwa. Yule ambaye ametoa pale popote ambapo ametoa kwa ajili ya kufanikisha jambo letu liende vizuri, basi tunawashukuru. Tunashukuru pia timu yote ya EfathaTV, wale wafanyakazi wenzetu ambao waliweza kututolea chochote kitu ili kufanikisha jambo letu, basi sisi tunawashukuru. Kuna meneja wetu, kuna mtu anaitwa Irene Konda basi la Safari ya Imani, lakini pia bila kumsahau HR wetu, mhasibu wetu, lakini bila kumsahau Silvanus, naye ameweza kutuwezesha kwa namna moja au nyingine kuweza kulifanikisha jambo letu. Lakini wale watu ambao hawapo ndani ya ofisi waliweza kutuchangia chochote nje ya ofisi, nasi tunasema asante kwa kile ambacho mmetoa ili kuweza kufanikisha jambo letu. Mungu azidi kuwabariki sana sana sana. Pale mlipotoa mzidishiwe na mkaongezewe, ili tuweze kulitukuza jina la Mungu wetu kila itwapo leo. Mimi nawapenda sana, sina la ziada. Bye bye.